Mkurugenzi Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Abdallah Suleiman Ali amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya nchini Italy imeshatoa wahitimu zaidi ya 20 katika fani tofauti kwa wafanyakazi wa afya. Kauli hiyo ameitoa katika hafla fupi ya kuwakabidhi vyeti wanafunzi waliohitimu mafunzo ya mionzi kwa kipindi cha miaka 3.
Kusafirishwa kwa lengo la kupata tiba ya uhakika. Lakini katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata tiba ya uhakika na usahihi mkubwa, wafanyakazi mbalimbali huwa wanafundishwa mafunzo mbalimbali, na hapa leo tutazungumzia kwa ufupi mafunzo ambayo Wizara ya Afya inashirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo iko nje ya nchi, nchini Italy. Taasisi hii inaitwa kwa jina la World Medical Color, ambayo tangu mwaka 2000 imekuwa ikisaidiana na Wizara ya Afya katika kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa maeneo mbalimbali katika suala zima la kuangalia matatizo ya ugonjwa wa kutumia teknolojia hii ya mionzi. Kwa hiyo wafanyakazi wamekuwa wakifundishwa na hadi sasa zaidi ya wafanyakazi 20 wameshafundishwa, na kozi hizi zitakuwa zinaendelea, ni endelevu. Tunategemea wenzetu kutoka Italy watakapokuja mwaka huu. Ni tatizo hili la kidunia lililotufika la maradhi ya corona, tumesimama kidogo, lakini tunategemea kuwa na mafunzo haya endelevu kwa lengo la kuwafundisha wafanyakazi wetu matumizi ya mionzi katika vituo mbalimbali vya afya na hospitali.
Aidha, Mkurugenzi Abdallah amewakabidhi wahitimu watano waliomaliza mafunzo hayo kwa ngazi ya advansi ya stashahada.
Tutakuwa na hafla fupi ya kuwakabidhi vyeti wa wafanyakazi wahitimu waliofanya kozi hii ya advanced diploma ya ultrasound kupitia support hii ya wenzetu wa World Medical Color. Hii ni fani muhimu katika kugundua ugonjwa kwa mwanadamu na ni moja kati ya advancement, ni milestone. Tumeongeza hatua ya kuweza kugundua ugonjwa. Zamani ilikuwa hakuna, au wenzetu wa nchi zilizoendelea walikuwa nazo huduma hizi. Sisi Afrika tumeadopt hii miaka sio mingi iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi Zanzibar hospitalini tunatumia vyombo hivyo au teknolojia hiyo kuweza kugundua maradhi walionayo wagonjwa. Kwa hiyo ili kuwapa taaluma, basi Wizara ya Afya imefunga mkataba na wenzetu wa World Medical Color kuweza kutoa mafunzo. Kwa hiyo leo tutawakabidhi vyeti wahitimu watano na wengine watapata baadaye baada ya kukamilisha mihula yao ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hizo kwa uhakika.
Kwa upande wake, Dr. Hamisi Abrahman amesema jumla ya awamu 3 za wanafunzi wameshahitimu mafunzo hayo kutoka Unguja na Pemba.
Kama ulivyosema, yalianza hapa Zanzibar mwaka 2000 na intake tatu tayari zimeshamaliza mafunzo haya, na wanafunzi ambao wamefaulu wengi wao wamo katika wanafanya shughuli hizo katika hospitali mbalimbali hapa Zanzibar, Unguja na Pemba. Na walimu ambao wanakuja kusomesha mafunzo haya ni wataalamu kutoka Italy. Yuko Professor Franca Meloni, yeye ni radiologist, pamoja na mwenzake Professor Giovanna, yeye ni mtaalamu wa mambo ya moyo pamoja na internal medicine.
Nao wahitimu hao wameahidi kuyafanyia kazi mafunzo hayo na ili kuhakikisha wanafikia lengo linalotarajiwa na serikali sambamba na kuongeza ari ya kufanya kazi.
Nashukuru Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na Wazee kwa kutupatia nafasi ya kusoma pamoja kushirikiana na Medical Color ya Italy ili kutupa mafunzo ya miaka 3 kwa kufanya kozi ya ultrasound. Tunashukuru na tunategemea wategemee makubwa Wizara ya Afya kwa kuchapa kazi na kujaribu kuwaelekeza wenzetu kila hatua baada ya hatua.
Kwa hiyo Wizara ya Afya iliona haina budi kwamba ifanye hizi programu endelevu kwa ajili ya kuongeza wataalamu wa hizi huduma za ultrasound. Kwa hiyo mimi binafsi kwamba ni naweka ahadi katika Wizara ya Afya kwamba nitaifanya shughuli zetu hizi bila ya upendeleo na bila ya kuchukua rushwa kutoka kwa mgonjwa au kwa mtu mwingine yoyote ile, kwa ajili ya kutoa huduma ambazo zinastahili kwa wagonjwa.
Twaibali, Zenji TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenji TV Online.
Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenji TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.